Kuna watu kama wawili hivi nataka niwatengenezee hiyo dawa, naweza nikakupa nawe kidogo tuone. Na kwa mtazamo wangu mimi sina imani kama damu ya hawa ninaodhani ina virusi, sina imani hiyo. Sasa ninachotafuta ni hii alama ya kuondoa hii wiki. Sasa kama mtu ana hela anaweza akaenda akapima PCR, lakini mimi kwa mtazamo wangu sio virus, lakini nataka nilithibitishe hilo. Ndio maana nasema unaweza ukanipigia simu kesho kama nimeitengeneza, ili nawe nikupe kidogo,
Mm. Mm.
uitumie ili nione tumelipatia jawabu hili la kutoka hapa au vipi. Kwa damu yako jinsi ilivyo na jinsi kipimo kinavyochora,
Mm.
mimi naamini kinachoonekana ni aina fulani ya chemical iliyokuwa ndani ya damu yako. Sababu yake ni moja tu.
Mm.
Kinachonifanya niamini hivyo,
Mm.
ukisoma mwenendo wa hivi vipimo ambavyo vinapima HIV,
Mm.
unapoweka damu hapa
Mm.
na unapoweka maji, kabla ya mstari wa control kujitengeneza, unatakiwa ujitengeneze huwa T ambao unaotambulisha ugonjwa husika. Sasa damu yako kwanza inakuja kutengeneza control, alafu inaanza kujikusanya wingu kutengeneza wiki, kimvuli cha mstari ambao haupandi kudhihirisha kama mtu huyu ni ana virus wa kutosha.
Mm.
Yaani maambukizi yana awamu tatu kwa mujibu waliotengeneza kipimo hichi. Awamu ya kwanza ni maambukizi ya awali, awamu ya pili maambukizi ya kati, awamu ya tatu maambukizi yaliyokomaa, kwa mwenyewe wanaita strong, medium, weak. Sasa ya kwako inakuja kwenye kuondoka positive kuja weak, haipandi kati na haiwi strong. Na hata ukitizama, ukitoboa damu yako haina wingu leusi ambalo linaashiria kama damu hii ni chafu ambayo ina virusi. Sasa nimeagiza mti fulani hivyo wananiletea, umeshafika Dar es Salaam, nishamwagiza mheshimiwa kanichukulie nitengeneze, maana hii system ni kama watu watatu wako na hali hii.
Mm. Mm.
Haitoi kabisa neno negative ilo safi, lakini haidhihirishi kabisa huyu mtu ni positive. Si kama nimeeleweka.
Ndio maana kati kwa kati yani Mm.
Chini, chini, yani chini inataka kuja kwenye kuondoka inakuja chini. Sawa. Sasa
Sasa najiuliza kwa nini haiondoki?
kwa nini? Ndio maana nasema hapa inalazimika tuongeze kasi ya kuifanya damu iendelee kuwa safi zaidi, ili kama kuna chemical yote iko kwenye damu ili isikamati hapa kwenye kipimo, ili tuwe tumemaliza hii kesi.
Ndio swali.
Ndio nasema kama itawezekana ukanikumbusha kwenye saa 4 no saa 3, kwa sababu mimi natoka saa 4. Saa 3
Alafu asubuhi nikupigie simu.
unipigie simu ili nikumbuke nitoke nayo. Nitoke nayo ili nikitoka kusali uje uichukue. Uitumie, nikupe ya wiki tu. Ndio maana nikasema kama mfuko unakuruhusu Unaweza kwenda kwenye hicho kipimo wao wanachokiamini kinachoweza kusema una virus au huna, ambao nchi yetu ndio inakiamini, wanaita PCR. Kwangu mimi nazihesabu hizi kama chemical, lakini kwa sababu zina react lazima ziondoke, lazima pawe safi ili mtu ajue amepona. Kwa hiyo cha msingi, Mungu akituamsha salama, wewe nipigie
Jitahidi saa 3 nikupigie.
saa 3 kisha umeipata nimekumbuka, ili uweze ku
Ukisha kwa mfano imetokea umetengeneza, italazimika nichukue kesho hiyo hiyo au hata kesho hiyo hiyo?
kesho hiyo hiyo, kwa sababu kesho hiyo hiyo ili uanze nayo kesho, uanze nayo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu kama unatoka
Aha, kwa hiyo ile kwa maana kupiga ni kwa maana kukumbushana tu, lakini mimi kuja lazima nije
lazima uje. Unikumbushe mimi nitoke nayo.
tutoke nayo.
Nitoke nayo, ndio maana ya kunikumbusha.
Okay. Okay.